Yaani tatizo la Misri bwana, vijue vyakula na chumvi na.
Basi safari yetu ilikuwa namna hiyo, imevutia sana. Subscribe, comment, share. Tumefurahi sana mazingira haya. Tunarudi makwetu sasa.
Egyptian Museum, you see the best king there, we call the king Tutankhamun. Here is the most younger king of all of Egypt before, but is that young.
Hapa naivuta,
But check the tomb for him.
hapa naivuta moja kwa moja,
Take all what you have.
hapa naivuta kidogo, moja kwa moja inavutwa hii pyramid kama unavyoiona.
In this family, this is the king.
Basi.
You see the three room, all stone.
Haya mashimo ni kati ya watafiti wamekuwa wakichimba ili kugundua. Tungeweza kusema Farao alikuwa nusu Mungu. Wanadamu waliwaona ni miungu kwa kweli, waliwaona ni miungu, waliwawekea mazingira magumu. No, shukran, shukran jidan. Anatukaribisha kwamba kama tunataka kupanda hizo hayo madude hayo tuweze kwenda. Na tunamshukuru, tunamwambia Malesh. Ukisema Malesh umeachana naye tena, hakufuatilia au haras, maneno ambayo basi unaweza kuona watafiti wamekuwa wakifanya utafiti mwingi wakichimba ili kujua kuliko nini hapa. Basi unaweza ukasubscribe, ukashare. Basi hapa walinzi na vitu mbalimbali hapa, kuna maaskari. Basi vitu ni vingi hapa, ndo tunaondoka kwa staili hiyo.
Here is buying expensive.
Shukran, shukran. Malesh, ana la rif. Ana la alif. Hapo namwambia hapo sikuelewi hapo, sababu hawa ni wajanja sana ukiwa entertain. Namwambia la alif, ana alif, unaachana naye hakufuatilii tena. Basi hizo ni excavations ambazo wanasayansi wamekuwa wakichimba siku hadi siku ili kujua kuna nini huko chini. Ni vitu gani ambavyo labda hawa mafarao waliweka. Subscribe, share, comment. Subscribe, share.
Now we see the Sphinx, only one rock, one piece. Yeah, now we see the Sphinx, only one rock, one piece. So both it by hand.
Basi watoto wana enjoy hapa. Wanalipia hapa. Basi wabedui wana haya mashimo ni excavations ambazo zinafanyika, wanafanya utafiti. Kaifa haluka behind twice. Bas. Ma ismka? Hello. Ma ismka? Ma ismka? What is the name? Ism. Yeah. Ah, Mustafa. Oh, jida ni Mustafa. Ah, Mustafa.
Eh? Okay, haya yote. Kwa hiyo hii ndio picha lake lile, sanamu lenyewe linaonekana kwenye pamoja na haya yote mwanadamu ni mavumbi, mavumbini utarudi. Mbwembwe nyingi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unakumbuka kuna wimbo wa Justin Kalikawe kama mnasikia, anasema hata Farao naye alikuwa ana majivuno mengi, lakini naye aliondoka. Kwa hiyo duniani tunahitaji kuwa wapole. Basi makazi haya ni makazi ambayo Farao aliishi, na basi haya ni masalia na kuna sanamu yake. Utasubscribe, utashare, utacomment. Basi watafiti wamekuwa wakichimba chimba hapa na pale kuona kuna nini. Chemba nyingine iko pale. Basi humu kuna chambers ambazo ni ndefu zinatoka kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo utasubscribe, utashare, utacomment. Ya, kwa hiyo moja kwa moja hapa tumeenjoy, tumetembea moja kwa moja. Na subscribe, share, comment. Ni jangwa tupu kama unavyoona. Ni vitu kama hivi vinawapatia mazingira mazuri. Pale juu ni moja ya sanamu ya Farao. Moja sanamu zimechongwa, lakini imejengwa kuanzia chini, imejengewa kuanzia chini mpaka juu. Basi kuna business hapa zinaendelea, basi watu wenyeji kwa wageni. Basi hiyo ndio sanamu huwa inaonekana sehemu kubwa. Basi Haras. Okay. Dada wanataka kuanguka hapa, wanateleza. Teleza kidogo hapa. Okay. Tunaingia.